There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
We, mimi ninasinywa na kile kitu ambacho kinaendelea. And that is why I'm asking, is Senior Dave okay? Is Senior Dave okay? Senior Dave yuko kwa akili zake sawa sawa? Mimi naomba tu, manake I'm seeing that everything is not okay. Kila kitu haiko sawa. And I know why things have gone wrong. Na mambo imeharibika. My people, mambo imeharibika. You cannot tell me we are coming from one disaster to another. From one disaster to another. Sasa hivi Senior Dave anaendelea kuyumbayumbishwa tu hivi, anaendelea kuyumbayumbishwa. Muda uishe, asija akaenda kutafuta vile atamsaidia mwenzake. Hiyo ndio kitu ambayo huyu mwanamke amekuja kutimiza hapa. Unajua sometimes mimi ninaangalia mambo vile yanafanyika, nasikia kama nasikia hasira. Ni kama nasikuwa na hasira. Na naona ni kama this is not good. Manake these people are playing with Senior Dave's mind. Akili ya Senior Dave inakaa kuchukuliwa tu hivi. Inachukuliwa tu hivi, hivi hivi. To a point unaweza ukakaa hivi ukauliza sasa, what is this? Ninaangalia nini hii? Senior Dave, we have moved from that era ya kuendelea kuangalia huruma, huruma, huruma kwa watu. Tumetoka hapo. Mimi nataka kukuambia ukweli Senior Dave. Kule mahali tulikuwa tunakaa, unakaa tu hivi unakaa kuonea watu huruma. Sasa hii mimi nimeona it's high time we move from that place. Hata kama Senior Dave uko na roho ya kusaidia kiasi gani, hata kama uko na roho yenye inakaa sijui kama ya njiwa ama ya nini, Senior Dave, you need to move away from there. Manake hizi disaster zote zimefanywa, zingine zinakaa it's as if you allow them siweze kukukujia wewe. Yani it's as if unazifungulia tu milango zije. Those disasters, majaribu, mateso, maumizo, kila kitu, you allow it to happen. Manake mimi kile kitu ambacho ninajua na kile kitu ambacho ninaona, mafanisi wameongea kwingi sana, huyo ni gaidi, huyo ni gaidi, huyo si mzuri, sijui ni nini. Kila mtu ame experience na ameandika kile chenye ameona. Na hivyo hivyo vile nafikiria kwa akili ya Senior Dave, ameshajua huyu mtu si mzuri, amejua. It's a clear indication Senior Dave amejua huyu mtu si mtu mzuri. Swali linafika hapa, kama amejua hayo yote, mbona anakaa kumuentertain? Why? That one was very, very simple. Very simple. Mimi naona hapa is just an entertainment. Just entertainment. Nothing is here but entertainment. Entertainment tu. Nothing. Nothing. My friends, unajua sometimes inafikanga time tunaambiana ukweli. Tunaambiana ukweli. This is just an entertainment. Yes. Manake huyo mwanamke venye alikuwa anakaa hapo, huyo ni mtu unakosa kumuonea huruma kabisa. Unalifasi gari nyuma.
Anaanguka chini. Huyu ni mahutete, ni manono, matako inakaa chini pua. Unamwacha hapo, unarudi reverse, Taikuni ananyoka miguu. Taikuni ni kijana bwana, huwezi ukashindana na Taikuni kukimbia. Kitambo huyo mwanamke ainuke, akusanye matako, ayainue. Taikuni amefika ndani ya gari. Na hivyo ndivyo mumeenda. Simple. Mimi hata ninaona watu hapo wanakuambia rudi nyuma, rudi nyuma. Yaani unajua kuna vile mtu anafeel how I was in that situation, ningefanya hivi. Simple and clear. Simple and clear. Umepiga hesabu ya kutembea kwenda mbele alafu muache huko ukimbie uingie kwa gari upotee. We mwenyewe huna mbio, hata anakushinda. Which means hata akianza kukupiga hapo atakupiga kweli vile anasema na atakupiga. Senior Dave, do not allow, do not entertain magaidi kama huyu. Huyu ni gaidi. Nami nimekuambia clearly, jana Mavi Ngumu amesema anatoka Zanzibar anakuja Kenya. You will come to realize ndiye huyu huyu amekuja in form of that woman. Na ndio utashangaa. Kazi ni entertainment hapo, hakuentertain mwenyewe. Senior Dave mwenyewe na kinywa chake amesema alikuwa anaenda kumuona DCI Fred. Sasa umekosa kwenda kumuona DCI Fred, uko tu kwa entertainment. Anaendelea kukuentertain, anaendelea kukusugua sugua, akupeleke huku, akupeleke kule, akupeleke huku, akupeleke kule, akushike. Na venye anakushika hivi unakaa unapotelea kwake, anaweza akakurebu huyo mwanamke. Vile anakushika hivi unapotelea ndani. Haya. Halafu sasa ikienda hivyo entertainment ikienda ikienda ikienda, tuanze kusikia stories zingine tofauti. Na hata ukimsikiliza huyo mwanamke, huyo mwanamke ni Mkikuyu. Hiyo Kijaluo ni ile ya kupambanya pambanya tu, ni ile ya kuongea hata ajui anaongea nini. Lakini ukimsikia wakati huyo mama amepita huko, amemuongelesha Kikuyu, amekijibu tena sawa sawa, si eti anajua kidogo. At least ungeniambia eti ni mtu mwenye ametoka maybe within Nairobi ama around, unaweza ukasema ameishiishi na Wakikuyu anajua. Sasa eti ametoka huko huko Ujaluoni katikati, ametoka huko amekuja, Kikuyu kimeingia kwa akili. Senior Dave bwana, you must think it twice. Mimi hapa ninaona kama Senior Dave amerogwa already. Senior Dave pia amerogwa. Senior Dave hayuko sawa. Senior Dave used to think. Senior Dave used to think, anafikiri hivi, anakuambia no, hapa hiki kitu iko hivi. Hapa kuna mchezo kuna hivi na hivi. Hapa kuna hivi. Mpaka tukambadilishia jina tukamuita DCI Senior. I remember that time. Lakini saa hii why small calculation inamshinda. Hata hiyo ya kuachilia huyo mama hapo, it was very simple, very simple. Ni hiyo gari anarudisha tu nyuma, mama akiwa anataka kukalia, amwache kitambo, anaangusha matako chini, bu, Taikuni amekimbia, Taikuni anyoosha ndani ya gari tui, na umepotea. Halafu sasa just entertainment, entertainment, and this is what will finish you senior. Mimi hapa leo nimeamua kukuambia ukweli, and that is the ukweli, na huo ndio ukweli. Hayo masaa yote just wasting time around the road na gaidi. Na ndio nimekuambia, huyu mwanamke amechukua muda mwingi sana. Kumbuka DCI Fred mahali yuko, hata njaa inamuua. Ni venye ajielewi tu. Huwezi ukajua amefanya nini kwa nyumba saa hii. And the people are just there entertaining you. Labda wanakuweka hapo kule kwingine wakiendelea kufanya mambo yao ili wapate time Ya kumharibu DJ Fred kabisa. Wewe wakiwa wanakuentertain mahali, maana wanajua wewe ndiye peke yake utamsaidia DJ Fred, so they are entertaining you, wakiendelea kuharibu kabisa.